Mke wangu vipi tena? Vipi, mbona mabegi mkononi?
Tena ushukuru umenikuta, maana fungu yako ungekuta kwa jirani. Shika.
Kwa jirani kivipi sasa?
Hivi nikuulize swali. Ulipokuja nyumbani kwetu ulinikuta naishi kwa maisha ya shida kama ambayo naishi hapa kwako? Kwetu nilikuwa nakula vizuri, nalala vizuri, ninachotaka kufanya nafanya. Sasa toka nimekuja hapa kwako, naona tu nateseka, maisha yanazidi kuniendea ugumu yani. Nazeeka tu hapa, nimekaa tu nazeeka kila siku. Mimi siwezi kuvumilia shida zako. Nivumilie shida zangu na shida zako pia? Hapana, siwezi.
Ah, mke wangu, hichi kipindi cha mpito tu. Ina maana matatizo yangu madogo tu yaliyotokea hivi karibuni unataka kuniacha? Ah, mke wangu usinifanyie hivyo bwana, hebu kuwa mvumilivu basi. Nifanyie subira mume wako. Ah, mambo yatakwisha na kila kitu kitakuwa sawa.
Kumbe ni kipindi cha mpito tu. Sasa sikia nikwambie kitu. Kama ni kipindi cha mpito ambacho unakipitia, basi ngoja mapito yakishakupita. Ukiona unaweza kunimudu, utanifuata nyumbani kwetu.
Ah, mke wangu usinifanyie hivyo bwana. Eh? Mke wangu unataka uniache peke yangu? Ah, usinifanyie hivyo. Blaza, nimeenda kwa Jordan kule, ameniambia kwamba nije nikuone wewe. Kifupi ni kwamba blaza, mimi sinapitia wakati mgumu sana. Ah, hivi ninavyokuambia mke wangu mwenyewe nyumbani amenikimbia. Kodi ya nyumba anadaiwa. Yaani matatizo ninayoyapitia na umri wangu mpaka nahisi sasa naweza nikaonekana mtoto kwa kushindwa kuwachanganua. Kikweli napitia wakati mgumu sana. Nimekaa nimefikiria na zile sofa ambazo nilikuwa nimezinunua hapa mwezi mmoja uliopita, nilikuwa naomba kama kuna uwezekano nizirejeshe ili muweze kunipatia hata nusu hasara, niweze kupunguza baadhi ya madeni na mambo yangu mengine niweze kuweka sawa. Vinginevyo nisingependa nije nionekane tena kama mtoto kwa matatizo ambayo nayapitia, niweze kuanza moja. Naomba sana nisaidie brother, napitia wakati mgumu sana. Nakuomba.
Hapana, akili zetu zinakuwa kutokana na mazingira tunayokutana nayo na sio umri unavyoongezeka. Unaweza ukawa na umri mkubwa lakini bado ukawa na akili kama za kitoto. Umri sio tatizo, tatizo ni akili yako inavyofanya maamuzi. Kumbukumbu ya tuliyopitia zinatukumbusha kuwa hakuna kitu kinachodumu duniani. Kila kitu kinakuja na kuondoka. Leo inaweza kuwa ya huzuni sana kwako, ila itapita, haitodumu milele. Kesho inaweza kuwa ya furaha, lakini furaha nayo inaweza isiwe ya kudumu. Kila kitu tunachokipitia sasa kuna siku kitabaki kama historia tu. Kuna muda unapitia wakati mgumu sana. Pesa huna, kazi huna, mpenzi au mke kakukimbia, madeni yanazidi kuongezeka, kila mbinu unazopiga zinafeli.
But trust me, usikate tamaa. Bado hiyo hali haitodumu milele. It's matter of time. Unaweza usiwe ulipopataka, ila unaweza usiwe kama ulipokuwa jana. Mwaka huu utumie kujifunza na kusoma alama za nyakati ili mwakani ukafanye vizuri. Kitu kingine nikwambie tu, tengeneza connection na watu, usitengeneze urafiki. Iko siku marafiki unaowatengeneza watakugeuza chakula, maana kikulacho ndio kingoni mwako. Marafiki wengi hawapendi upate zaidi yao. Ukiona kila mtu anakurushia mawe usijifariji wewe ni miti wenye matunda, ndio maana unapigwa mawe. Kuna miti inapigwa mawe kwa kuwa ina nyoka. Jitathmini, pengine wewe ni mfalme kwenye mkia, ila hujauona. Ubaya ni kama deni, unapotengeneza jiandae kulipa.
Usisahau kusubscribe ili upate elimu ya maisha na mahusiano.